Yes, tuko kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV powered by Coca-Cola. Muda huu of course, feel good, feel amazing, feel fresh, feel on top of the world baada ya kuonja Coke yako ya baridi. Time ya tatu mzuka, na nikufahamisha of course basically watu jinsi gani ambavyo unaweza kubadilisha maisha yako kupitia simu yako ya mkononi kama ambavyo baadhi ya Watanzania tofauti wameshabadilisha maisha yao, si ndio?
Ya mkononi. Yes, wiki iliyopita siku ya Jumapili bwana alishinda mshindi wa shilingi milioni 50 za Kitanzania kwa kucheza tu Tatu Mzuka, ambayo mtu alikuwa anakwenda kwa jina la John Mlapo na alishinda milioni 50. Ni kitu gani ambacho unasubiri wewe kucheza Tatu Mzuka?
It's very simple. Kila baada ya dakika 60, kila baada ya dakika 60, kila baada ya lisali moja unaweza ukashinda mpaka milioni 60 za Kitanzania kutegemeana na kiasi cha pesa ambacho wewe umecheza. Jua kwamba unashinda mara 200 ya hicho kiasi ambacho umecheza. Kama unatumia M-Pesa, nenda kwenye option ya kulipa M-Pesa, lakini kama unatumia Airtel, basi nenda kwenye sehemu ambayo huwa unatuma pesa, nenda kachagua of course lipa bili. Kama unatumia Airtel na Tigo, weka namba ya kampuni ambayo ni 555111, alafu moja kwa moja utakupa nafasi ya kuchagua zile namba zako tatu za bahati. Unaweza kaandika 949 alafu unaandika EATV bila kuacha nafasi, kachague kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza ni shilingi 10,000. Cheza shilingi 10,000 utashinda mara 200 ya kiasi cha pesa ambacho wewe umecheza.
Yeah.
So mara 200 ya 10,000 ni kama 2 million hivi za kibongo. Moja kwa moja unabadilisha maisha yako ndani ya dakika 60. Cheza Tatu Mzuka right now, feel good of course baada ya kuget that dough, right?
Yes, na nikwambie tu kwamba mpaka sasa hivi wameshashinda watu 500,000 Sam.
Umeona bana, more than 500,000 people wameshashinda of course mkwanja kutoka Tatu Mzuka. Nafasi pia inaweza kaya kwako, tayari una simu yako ya mkononi, fanya hivyo, anza hata na shilingi 500 kwa sababu unaanza shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 kimpango wako.
30,000.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tuko na LInah Sanga, si ndio?
Yes, tuko na LInah Sanga. Bwana, kuna picha ambazo zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii zilikuwa zinamuonyesha kipindi LInah akiwa mjamzito aliwahi kupiga picha akiwa nusu mtupu, yani amevaa
Of course, yes. Alijaribu kujifunika kidogo but mwisho wa siku unapofanya ile wanaita wenyewe photoshoot ya ujauzito au pregnancy photoshoot, kila mtu anaifanya kwa style zake. Nakumbuka Isha Bua hata alifanya hiyo photoshoot, lakini yeye alivaa nguo zote, hakuna sehemu yote kwenye mwili wake ilikuwa wazi, umeshaelewa.
nguo ndefu yani.
Lakini watu kama kina Kim Kardashian na kina Beyonce wanafanya tofauti, na kama ambavyo tumemwona pia LInah Sanga alifanya hivyo wakati anategemea mtoto wake wa kwanza.
Kwanza.
Anyway, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza naye, atarudia tena kama atapata mtoto wa pili, anafunguka.
Yeah, niko na mpango wa kupata watoto wawili tu, huyu wa kwanza na mwingine wa pili, wa mwisho. Sikuwa na plan za kuzaa watoto wengi. Yeah.
Na huyu mtoto wa pili ambaye pengine tutakuja kumuona baada ya miaka kadhaa, tutegemee zile photoshoot kama zilizotokea kwa mtoto wa kwanza,
Siwezi kujua kwa sababu kila kitu kinakuja hapo hapo baada ya tukio. Yeah. Kwa hiyo siwezi kujua mimba hii itakayofuata itanipeleka vipi. So unajua kuna wengine mimba zinawakataa kabisa, hata picha anakuwa hana hamu. Kwa hiyo naweza nisipige picha hata kidogo nikaamua tu kumzaa kimya kimya. Yeah, lakini mimi ni msanii, lazima sitoweza kufanya kitu kimya. Sababu nitatoka, nitaenda hapa, nitafanya hivi, watu watajua tu kama walivyojua mwanzo. Yeah, kwa hiyo sijui kitatokea nini au nitakuwa vipi, sijui wakati utakuwaje. Unajua mambo yanabadilika. Yeah.
au kelele za picha zilizopita kama zimekuboa kidogo hivi?
Mi hazikuniboa, nisiwe muongo, hazikuniboa kwa sababu hata nikifanya kitu kizuri kuna watu watakiponda kwamba ni kibaya. Umenielewa? Yaani huwezi ukamridhisha binadamu hata siku moja. Kwa sababu nitapiga picha na gauni refu, nitaambiwa bwana ushamba wewe star unapigaje picha na magauni marefu. Kipiga picha na vigauni vifupi, oh uko uchi sio nani. Kwa hiyo yani kila sehemu ina mashabiki wake. So mimi nitafanya kile kitu ambacho mimi nakifeel mwenyewe kwenye moyo wangu. Na hata kama nitapata wanaochukia watajibalance, watakaochukia na watakao kuwa hawajachukia. Kwa hiyo yani watajigawanya. Na hiyo ndio ilivyo kama msanii, kama mtu maarufu, lazima vitu kama hivi vitokee. Hawawezi wakakupenda wote. Kwenye swala la mimi kuchelewa kujifungua ilikuwa ni uongo. Sema watu walijua mimba yangu mapema. Kwa yeye anaamini kwamba nikifika wiki 36 natakiwa nijifungue hapo hapo, umeelewa? Lakini wiki 36 ni miezi 9. Alifikiria kwamba ile wiki ya 36 yani kaa nayoingia najifungua. Ndio maana akasema kwamba imeni. Lakini mimi nilitimiza wiki 36 Nikaongeza kama na siku 5 mbele ndio nikajifungua. Kwa hiyo bado nilikuwa niko sawa ndani ya miezi 9. At least ningefika wiki 40 au 41 ndio ningekuwa nimepitiliza. Ila zilikuja story kwa sababu watu walijua mimba yangu mapema. Watu wamejua mimba yangu toka na miezi 3. Yeah.
Wewe unataka kuniambia pengine yeye alipata shida kidogo baada ya kuona labda umepitiza hizo siku 5?
Yeah, alikuwa ananiambia mke wangu mbona hujifungue, kwa sababu tumbo langu lilikuwa ni kubwa sana, lakini nilikuwa na matatizo ya kinaniliu ya uzazi, sio makubwa though, ambayo ilikuwa inasababisha tumbo langu lionekane kubwa sana. Yeah, nilikuwa na maji mengi. Yeah, so hiyo nilikuwa nafanya tumbo langu lionekane kubwa. Kwa hiyo akawa anasema, mbona tumbo kubwa hili? Nini? Namwambia bwana wiki bado bado, akawa ile anaona kama na naniliu.